Next time meeting patakuwa nyumi ya kutisha mtu. Mimi nimetokea Mbeya, nimefika hapa kwa sababu ya mafanikio tuliyoyapata kule, na ndio tunataka tuwagawie na ninyi, na naamini hapa watu wa Mbeya wapo, kwa sababu watafutaji penye riziki hawakosekanagi. Mimi nawajua Wanyakyusa lazima wapo hapa, na kama hawapo hapa basi wako barabarani. Nikushukuru sana mwenyekiti, dozi ni ile ile, hatuna jambo dogo, lazima tuzungumze na ndugu zetu hawa. Naitwa Mwambigija, mzee wa upako, mashine ya kusaga na kukoboa, waziri mkuu wa Mbeya, waziri mkuu Shavu Dodo, tumbo chumba na sebule, waziri mkuu mwenye mvuto kumzidi Mizengo Kaanza Pita Pinda, yule waziri wenu wa zamani. Ndio mmekaa kimya mcheki, kawafanya mazuri humu singekuwa raha. Mbona sisi tunajua kujitetea. Sikiliza ndugu zangu wa Kavuu, ukiwa na watoto wawili mapacha, mmoja analia usiku kucha, ni lazima uangalie tatizo alilonalo. Kale katoto ambako kanakaa hakalalamiki, huwezi ukakachunguza, unamchunguza naye lalamika. Sisi wenzenu Mbeya, sisi ni jiji, tuna kila kitu, kwa sababu sisi Wanyakyusa tunajitambua ni wabishi na hatukuwahi kutawaliwa kwenye historia. Soma maandiko, na ndio maana katika wanafunzi 12 wa Yesu alikuwepo Mnyakyusa mmoja, jina lake Filipo. Na ndio niwaambie, Filipo alikuwa Mnyakyusa. Sisi hatudanganyiki. Yaani Mnyakyusa umwambie ukamtandike ng'ombe, unamleta kwenye ushuru wa ugulio, anauzwa au hauzwi, unarudi naye kwa sababu soko limekuwa baya, unalipa 7,500. Hiyo never brother, hapo uchukui kitu. Sijauza na wewe biashara imedumu. Naleta mbuzi 3,500, sijauza, Wakongo hawajaja, unasema nipe 3,000 yangu kwa sababu amegusa maeneo haya. We mtendaji, haya maeneo umeyatoa mbinguni, uchukui kitu brother. Nauza na mimi nakukadiria. Ninasema hivi, ninyi wanaume ndio ambao mmekuwa waoga hapo Kavuu, kwa sababu hamna lenu moja. Mngekuwa mmeungana ninyi, Kavuu ingekuwa na maendeleo kuliko maeneo yoyote, kwa jinsi nilivyosikiliza speech za viongozi wetu na jinsi nilivyoona mbuga kule. Nilikuwa nauliza hivi, sisi tuna banana kule Mbeya, kumbe kuna dunia nyingine. Sijawahi kuiona dunia yenye maeneo makubwa kama huu. Sasa nashangaa kuna malalamiko ya wananchi ya mnakosa maeneo. Maeneo yanayogaiwa wanapata wenye viti hawa promotion ma CCM ndio wanaogawana na madiwani na viongozi tu, lakini wananchi mnakosa maeneo, hatimaye mnakimbilia milimani. Utafikiri watu wa Pakistani mnakimbilia milimani, utafikiri watu wa Pakistani. Kwenda milimani kulima ni kujitetea kwa mwisho kwenye ardhi, kwa sababu mlimani ni volcano ilipandisha ardhi, hakuna rutuba kama tambarare. Na kwenyewe wanawafuata, mnajifanya mmeweka makazi au makambi, wanawafuata kuwapromosha. I say, Kavuu mlirogwa wapi? Mimi nashindwa kuhubiri kama nilivyozoea. Hapa nataka kuwafundisha na kuwatoa uoga na kulihubiri jini subihana maimuna mlilonalo au msukule mlionao, mnakula pumba hamjioni, mnafikiri watu, kumbe sio watu, ila ni mfano wa watu. Na ndio maana mkutano umekuja barabarani, hamshirikiani na Chadema kusema tupelekeeni uwanjani. Sikiliza, sikilizeni nyie. Hivi mmewahi kupita Tunduma? Mmewahi kupita Kiwira Mbeya au Mwanjelwa tunapokaa sisi? Usifikiri kule wanaishi makuburu, nyie mnaishi Afrika huku. Tunafanana except ninyi ni waoga. Nyie mmekuwa nyuki wa mashineni anayetafuta unga tu, hana shughuli nyingine. Yaani ninyi masera hawa akina mama ndio wanaolisha familia hawa. Wakina baba hatuna ajira, tunabadilisha mikao tu kucheza draft na mambo mengine, au ukiendelea zaidi ni kubeti kwenye vilabu huko.
Kwa sababu maeneo ya kulima ili upate fedha uwe tajiri, wamechukua madiwani wa CCM na wenye viti na watumishi wa halmashauri. OCD, imekuwaje hujaruhusu mkutano ukapigwa uwanjani, unaridhika ukae barabarani hapa? Kote tunakozunguka nchi hii OCD unatoa ushirikiano, si ndio unayetoa kibali cha mikutano? Unatoaje barabarani? Tukigongwa iliwe kosa la nani? Hii si barabara. Yaani kote tunakozunguka nchi hii ndio mara ya kwanza kuona OCD unakubali mkutano ufanyike barabarani. Alafu mnakuja hapa watu tu mnaona kawaida. Aya, sasa inapita pikipiki, niache kuhutubia, ni itabidi niruke. Hii ni barabara imepigwa kiwango cha mora. Huu ndio usalama sasa mna manake kuwepo kwa askari hapa ni kulinda usalama wa wananchi na mali zao na mikutano yetu. Lakini je, ni sahihi OCD uko hapa, gari limeandikwa OCD pale, tunahutubia barabarani kwenye kiwango cha moram kweli? Kuna usalama hapa? Vyama vya siasa vipo kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi. Huwezi kuruhusu hapa mkutano ufanyike. Hii haijawa sawa sawa. Je, ingekuwa CCM ungekubali kweli ifanye hapa? Hapa si ni kituo tu cha mbunge fulani mjanja mjanja? Ndio ile nimeona mabango ya kijani. Mbona hata macho anaonekana muhuni yule? Labda ustaarabu umeanza akiwa mbunge. Ndio anakuja kuwahonga turaki hapa, anawekeza kwenu, anaondoka na mambo ya gawa. Nyie mmekuwa wazaramu gawa yani. Kavuu, tumesafiri umbali mrefu kwa kuriski ili tuje tuseme na ninyi. Tumepita kwenye mbuga ambayo sijawahi kuiona tangu nimezaliwa. Very amazing. Ni nzuri mno. Na mimi nilipanga kuzungumza kuhusu barabara kwa sababu sisi sauti zetu zinakwenda viral. Tukiongea hapa tayari kule Samia atasikiliza jioni na usalama wanajaribu kupitia yale tuliyoongea. Tungeongea kuhusu barabara ina mkwamo, lazima iwe na rami kwa sababu breakdown za ile mbuga, kwanza tu tumeona tembo mmoja ni kama hiyo nyumba, unaogopa sasa nikipata breakdown ya jaralia haya magari inakuwaje? Lakini barabara ina makaravati ya muda mrefu, ina maana mradi wa wakandarasi hawajalipwa hauendelei. Ndipo nikazie kauli ya ndugu yangu, kwa sababu najua Sativa kufika jioni atanisikiliza. Nakupa pole sana kijana wangu Sativa wa Mbeya, ni kijana wangu kabisa, ni mtoto wa kaka yangu. Nilipoona eneo alilotupa Sativa, haki ya Mungu, hata ungenipa bilioni 2 kumuua mtu au kumtupa pale siwezi. Kama najua kuna kufa na kwenda kwa Mungu kujibia, siwezi kumtupa mimi pale au kumwacha, hata unifanyie nini, siwezi kukutupa. Nitamwachia Mungu ndo akuamulie maisha yako, lakini sio kumwacha mtu kama pale. Unaona mamba kabisa wana mkao wa kutegea chochote kinachokuwa ruzi pale. Sativa Mwakamele, wewe na Tundu Lissu ni kusudio la Mungu. Kama Lissu alipona risasi 16 na wewe ukapona pale kuja kukuchukua mamba kukusogezea mtoni, ambao tumewakuta wengine nchi kavu, wengine kwenye maji, boko nchi kavu, wengine kwenye maji, lakini ukaja kuokotwa na Msamaria. Ile njia hapiti binadamu yoyote zaidi ya masaa 4, lakini Sativa alienda kupita, Wasamaria wakamkuta. Haki ya nane, Sativa sio bure, mpango wa Mungu unao, kwa sababu ulikuwa unatetea haki ya wafanyabiashara wa Kariakoo, ndio sababu ya kukamatwa Sativa. Hivi mimi unitupe uniambie kamtupe mtu, sijui amri nipote kwa binadamu, hata nipate kwa rais, nipate kwa GP, siwezi kumtupa mimi mtu pale. Napitiliza naye, nampeleka hotelini akalale, ile anamwambia potea, nenda Zambia usionekane. Ila kumtupa pale kiwe chakula cha mamba siwezi. Pole sana Sativa Mwakamele, Mungu yupo, ana makusudi. Anajiita Dragon, mzee wa kumwaga moto. Sasa hivi anaishi Lusaka, hakuona sasa Tanzania kama ni nchi salama ya kuishi. Tembo nimemkuta kichuguu akipigwa risasi moja, nenda kamshike, baada ya masaa 2 anakuwa kiporo kama vile amelala kwenye barafu. Lakini Tiero Tundu Antipas Lissu alipigwa 16, kiumbe kile bado kipo hai na kiko gerezani. Na ndio maana tunasema kama hamtatusikiliza serikali, tunapasha sasa hivi mwendo mdogo mdogo, yataitishwa maandamano ambayo hamjawahi kusikia.
Hawa Gen Z safari hii waliandamana 29 Oktoba mwaka jana, wanajua mlivyowatandika. Safari hii watakuja kivingine, maandamano yatakuwa hatari sana brother. Mimi nakaa Mbeya kwa wajanja Junction, wakati maandamano yanapigwa nilikuwa pale Uyole. Sasa askari walipokuwa wanatafutana kukimbia hatari, kwa sababu masera walikuwa wanaingia kama wanajeshi Interahamwe, wako karibu pisi miao, kidondosha watano na wewe wakakamata, na hao askari na wapa pole, wengi sana walilala miji ya kijanja, ila hawawezi kusema kwa sababu wao wanakakamaa, hata wakiona moto wanajifanya mkakamavu, lakini na yeye kumbe anaungua. Safari hii serikali msiruhusu maandamano yakaitishwa na Chadema, na Chadema ndio ina drive hii nchi. Silisema no reform no election, mlifikiri msana, labda huku mlipiga kura. Sisi kwetu hakuna aliyepiga kura, hakuna mbunge aliyechaguliwa wala diwani wala rais. Walijitangaza tu kama viroba, wanafaulisha viroba, walifaulisha viroba kwenda Dodoma, wala hakuna aliyetangazwa au aliyepigiwa kura. Sijui kura, ukipiga kura alikuwa anakagua kidole, kikiwa na rangi wanachukua hicho hicho. Gen Z wakambana Mchaga mmoja, na Wachaga anapenda hela sana, alikuwa kwenye gari hivi safi, wakamshika Gen Z wakasema, wewe umetoka kupiga kura, tuchome gari au tuchukue kiganja? Akasema kwa kweli gari yangu mpya sana, chukueni basi kidole niachie gari. Wakachukua vitatu. Sasa walifikiri mchezo, wakaanza kurudi navyo, vilikuwa vitatu kwenye mkono mmoja. Vijana walikasirika sana, sio wa Chadema wala sio ya chama chochote, wale watu walikuwa ni wananchi wenye hasira. Wa Chadema tulikuwa tunakimbia, CCM walikuwa wanakimbia, lakini zaidi hakuna binadamu aliyekuwa salama maandamano yale. Serikali msiombe kuifikisha tena Tanzania katika mazingira yale, eti kisa tu mnamng'ang'ania Tundu Lissu. Tundu Lissu kama hamumtaki, kwa mfano, asiongee, futa vyama vyote nchi hii, Tundu Lissu asipate pa kuongea. Wanamuogopa, ukienda uwani wakiona picha wote wanaogopa, wanarudi huku, wakiona Chadema wote. Yaani nchi hii jambazi akipita hapo, ukiwaita nyumba inaungua hiyo, hawawezi kuja maaskari haraka kuokoa, ila ukisema Chadema inafanya kikao, hata mafuta wanakoyapata huwezi kujua wanapata wapi. Yote ni kuiogopa Chadema. Sasa niwaambie, alikuwepo Hitler katika dunia hii, alikuwepo Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga wa Zaire, alikuwepo Bokassa wa Gaboni, alikuwepo Mussolini wa Italia, madikteta nguli duniani ambao walikuwa wanakula maini ya binadamu. Walikuwepo Idi Amin hapo Uganda. Sasa hivi uko wapi? Na ninyi CCM, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, lazima mtaondoka tu kwenye taifa hili. Mwatumie maskari, mtumie usalama wa taifa, mtumie jeshi. Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, mtakuondoka tu, lazima mtaondoka. Ila niwahakikishie sisi Chadema hatutalipiza kisasi, ila tutawafundisha namna ya kuongoza kwa uhuru na salama. Polisi tutawalipa vizuri ili msile rushwa. Kila mtu na wake. Hatuna chuo kwamba tukichukua nchi tuanze tena kutreni mapolisi wengine. Tutawatumia nyinyi wenyewe, ila tutawabadilisha tabia. Mtabaki hivi ndio ilivyo. Hatutawatumia kupiga watu, tutakuwa na polisi service, sio polisi force. Tutakuwa na polisi service. Mimi sikubali Kavuu, lazima tufanye tena mkutano, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa namna yoyote. Mimi sikubali. Kama vipi tuende tukaongee na OCD watupe eneo zuri. Ipige shangwe, tupige center pale, tutoe msukule kwa nguvu.
Wachape wewe.
Hatuwezi tukafanyia pembezoni. Yaani mimi wewe uwe na mkutano Mbeya mjini alafu waniambie mimi peleka Inyala kule au airport mwishoni kule, nani atakubali? Kwanza wananchi wenyewe wanakataa. Hiki chama ni cha watu, kule Mbeya ni cha wananchi, wao ndo wanasema tunataka hapa. Hutaki, wanakinukisha. Sasa huna la kufanya, kila siku kimbizana na masera mtaani. Jambo la kukubali tu kwamba nenda kahubiri neno, watu wabadilike. Kavuu tunavyoisikia Mbeya kwa Pinda, lazima tufanye center pale. Tutoe msukule kwa wajanja pale, tuelewane na nyie wananchi wa Kavuu. Tuchome shilingi ya kutosha, dozi waingie, mubadilike. Lazima muwe na mashamba ya kulima, ndio kazi yenu. Ninyi wafugaji mnapigiwa ng'ombe hereni, utafikiri warembo Wa mtaani ambao wanajiuza mafiati, ng'ombe unampiga urembo hereni ya wapi na wapi, ng'ombe na hereni. Afu kila ng'ombe mnapigwa 5,000, unaona ndio ushujaa. CCM inakuja hapa kesho, tieni tieni kwa moyo mmoja, kidumu kidumu. Kidumu gani akijai toka ameanza kutia akina Pinde toka ujana wao mpaka leo. Tena anasema tieni kwa moyo mmoja. Nyie ni mafara. Ndugu zangu, huku watendaji wamekuwa mahakama wenyewe, mapolisi wenyewe, wengine mpaka wanarokapo. Ninyi wanaume shikamaneni, sema hili no. Sasa mnakataa wawili, angalia jinsi wanavyojikunyata. Afadhali wakina mama wanasogea hapa, wanasikiliza hata mkutano. Wakina baba ambao ndio mnatakiwa muue simba, mmekaa mbali, mnaogopa. Mimi nimewaletea neno, hamtaniona tena Kavuu. Nimekuja kama Yohana Mbatizaji. Maendeleo mtakayoyapata hapa, mimi sio pweza kwamba nina mikono mingi nitakuja kufaidi. Mimi niko Mwanjelwa, mimi silimi. Wewe unaniona wakulima, silimi. Na ukitizama tumbo chumba na sebule, naendesha kagari mtaani na kulamikia ng'ombe mnazofuga ninyi. Tumegawana, lakini tunawaambukiza ujasiri. Msiogope, hamwezi kulima milimani wakati mashamba ni makubwa. Ukichunga karibu na mbuga, nyewe wafugaji mnakamatiwa ng'ombe, mnafilisiwa. Mpo hapa TANAPA amekuwa miungu watu. Tumewakuta na kagari kashoti chesa kanapua kijani, utafikiri ndafu, wako pale. Wakikuta ng'ombe wananyang'anya zote. Wakulima na ninyi hamna maeneo ya kulima, mtalima mbinguni, atmosphere, mtalima hewani. Kaeni vikao, wananchi kwanza, kwa sababu ninyi ndio mnaipa mamlaka serikali. Kwa mujibu wa katiba ya nchi hii, ninyi ndio wenye mamlaka na serikali. Sasa ninyi mmekuwa waoga kwa sababu ninyi mko dunia nyingine. Yaani huku unajua kuku hatagi sebuleni, anataga kule kwenye kona, ndipo anapoweka kwenye kona ya kitanda. Na ninyi Kavuu huku mko mbali na dunia, wanahisi wote ni wakulima na wafugaji, hamna vikao vya kubadilishana mawazo namna ya kuendesha nchi yenu. Katibu, nimekuona, najua muda umeisha, unanizengea zengea hapa. Nendeni muungane na Chadema, ndio chama cha ukombozi, kimepimwa kikapimika. Uchaguzi wa mwaka jana tumegoma, hatushiriki wenyekiti. Huyo angeweza hata kuwa diwani kwa shepu alionao, bonge ana mvuto, anaomba hata kura akiomba ni rahisi, lakini Chadema hatukushiriki uchaguzi ili tusubiri kazi ya Mungu inavyotuelekeza. Ndio chama pekee ambacho kimejichuja, lakini CCM wapo kwa ajili ya maslahi, awe mwenyekiti, awe mjumbe, awe diwani, apate uteuzi wa kuwa DC. Ndugu zangu, nimalize kwa kusema mzee mmoja alikamata kipepeo, kijana mmoja anasema, we baba, nasikia wewe una majibu kwa kila jambo. Naenda kwa kumaliza. Kule Abuja, Nigeria, baba yule alikuwa anatoa majibu kwa kila jambo. Anaweza akatabiria hata siku utakayokufa, anaweza kuitaja tarehe na watu ikawa hivyo. Lakini kijana msomi wa digrii zake zimejaa kichwani, akashika kipepeo huku mkononi, akamuuliza mzee, nilichoshika utanijibu leo, nikifumbua namna hii uniambie kitakuwa kimekufa au kiko hai? Mzee akapiga akili akasema, huyu kijana mjeuri anataka nikisema kimekufa akiachie kwa sababu kiko hai, nikisema kiko hai atakiminya, alafu nionekane nimekosea jibu, na mimi ni bingwa kutoa majawabu. Sasa nimwambie hivi, kijana wangu, kilichomo mkononi mwako majibu yake unayajua mwenyewe. Kavuu, mimi naitwa Mzee Upako Mwambigija, Mnyakyusa wa Mbeya kule Kyela Tukuyu huko, pengine hamtaniona tena. Mimi nimewaletea tu ujasiri, mjitambue. Kiunge mkono Chadema, ndio chama pekee ambacho kitawaletea ukombozi wa nchi hii. Haya tunayoyafanya leo aliyafanya hata Nyerere wakati ule wa tano kuwaondoa koloni katika taifa hili, lakini walikuwepo wasaliti, machifu akina Mangungu walikuwepo wasaliti waliokuwa wanauza Waafrika wenzao. Ndicho anachokifanya maskari wa leo. Anaweza kakoki mle amekasirika, eti CCM ndio iliyomwajiri. Unaenda kumtandika shemeji yako, unamtandika binamu yako, unamtandika ndugu yako, alafu unajiona bingu, unaingia namna hii kama dunia ni yako. Nimekuambia walikuwepo akina Idi Amin, wako wapi?
Maisha hayako hivyo. Kwa hiyo leo hii viongozi wangu wa jimbo tukutane hapa, tuone namna gani tuzungumze na OCD, tufanye mkutano. Mimi sikubali kuondoka kurudi Mbeya hatujafanya mkutano wa maana, kwa sababu nawasaidia na wao. Vikokotoo tunapopiga kelele kwa serikali muwape mafao wastaafu, hata wao maaskari tunawasaidia, kwa sababu wao hawana jukwaa la kufanya mkutano wa hadhara. Sisi ndio tunaosema Chadema. Wakisema mpige yule kibuti, wajifanye unanisogeza, wamesema nikupige basi kata njoro hii. Mungu abarikiwa sana katika hili. Mungu abariki sana Kavuu.